Members of Parliament ya bunge la Jacaranda wako sawa, sijaona kitu mbaya. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada direct kati ya huyu kijana na huyu msichana yetu, kuna kijana anakuja hapa na msichana yetu ako hapa. Ndugu yangu, enough is enough. Umejua leo hii sijui hata watu wako wapi. Naona watu wanakuja sana kweli, watu wanasemanga ukisapoteza mzazi mpaka wale watu walikuwa wanajigamba tena sasa wanaanza kukupiga. Nasema hivi, Winnie alisema tu kweli, kwani hujui baba yako? Vile uko hapa, nani ajui baba yake?
Mimi najua baba yangu.
Na Winnie akisema wewe si mtoto wa Raila Amolo Odinga, kwani mbaya? Unajilazimisha kwa baba ya mtu?
Baba ya
Nani anajilazimisha kwa baba ya mtu? Mimi kama Kennedy Songa Songa, I'm the son of the late Peter Songa. Mimi si kijana wa Raila Amolo Odinga. Unaona? Siwezi sema Raila Amolo Odinga alikuwa baba yangu. No. Hapo lazima uingie polepole ndugu yangu. Ule msichana aliulizwa vizuri, do you know somebody by the name Sala? Akasema who is Sala? Angeulizwa ungejua Raila Junior. Angesema huyu Junior is my brother. Unaona sikia hapo? Sasa wacheni kuchukua, nimeona ndugu yangu ametoka hapa ati Winnie apeleke watu polepole. Enough is enough. Wasee wanaenda nyumbani. Pende usipende. Ukiona unataka huyo mzee, chukua uweke Western. Si mahali tunataka. Hatuwezi. Hakuna. Hii hakuna. Mimi nasema hivi. Ndugu yangu, saa hii unaona kusema tu kweli, wewe kama uko na baba yako ako na 60 years, baba yako unamwambianga baba yako akuje Nairobi ama wewe unakuja Nairobi? Na mbona sisi unatupea mzee ndiye aende atupigania? Hakuna, wacheni huyu mzee akae chini. Saa hii tunataka wale wa vijana wanaenda kupigana because 2027 si mchezo. Ile tunajua mtu tunaenda kudeal naye. Hata uchukue picha, niliona hapa wanachukua, alafu saa hii mahali imefika. Waacheni Raila Amolo Odinga arrest in peace. Si watu wakienda kwa mkutano, oh Raila Amolo Odinga alisema hivi, oh Raila Amolo Odinga alisema hivi. Na nyinyi wale watu tulikuwa naenda kwa maandamano, alisema nini? Because sisi ndio tulikuwa naenda kwa maandamano. Mimi kama Kennedy Songa Songa naongea because nimeenda kwa maandamano zake zote. Kuna wengine wanaongea hapa, hata hapa Bisenda wakufika. Mahali imefika lazima watu waseme tu kweli. Biblia inasema tu vizuri, not only wale wananiita Mungu Mungu ndio wataona ufalme mbinguni, lakini wale wanatumia jina yangu, wanasikia maneno yangu na tena wanasikia vizuri. Not only wale walikuwa wanasema Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, walikuwa wanampenda, si wote. Na ndugu yangu, kama unasukuma Oburu, right yako, lakini kitu jue, Oburu hawezi cheza midfield, hawezi, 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 hawezi. Saa hii nikuulize, nikimalizia Mr. Speaker, angalia ligi ya England, ligi ya England saa hii. Angalia Manchester, eh? Angalia Chelsea, angalia Arsenal. Ile timu iko na mzee iko na 30, 35 years and above. Ni Man U peke yake wako na Casemiro, lakini anachokanga. Anachokanga. Sababu gani nasema hivi Mr. Speaker? Unaona saa hii Oburu hawezi cheza 90, hawezi. Oburu tunaweka tu kama mtu ako na injury. Hawezi. Sasa tuweke Oburu kwa midfield na uko na mtu kama Babu Owino. Uweke Oburu kwa midfield na uko na Sifuna. Uweke Oburu kwa midfield na uko na Winnie. Are you normal coach? Hakuna bwana. Hakuna. Nimesema Winnie Odinga must be respected, upende usipende. Uta respect Winnie. Na kama umekataa, ndugu yangu, mtu atakula maharagwe hapa. Na si mchezo. Unajua kuna kitu inaitwa agenda. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi watu wetu, usijali, Ruto must go home coming 2027. Chukueni kura because sisi wa vijana ndiye tunaumia, lakini hapa mbele nitatangaza mahali nita.
Simama, lakini mbele iko sawa na tuchukue kura. Oburu must go home.